Unaweza kuwa umekutana na video hii mtandaoni, Twitter ama Instagram au TikTok, ya dada huyu akiwa pamoja na Mchina wakisikiliza wimbo wa Jay Melody, Nakupenda. Itakupa furaha ukiambiwa kwamba huyu msichana ambaye jina lake ni Ummita ni Mnigeria wa huko katika jimbo la Kano huko, na hapa alikuwa na huyu Mchina ambaye ametambulika kwa jina la Mr. Gang wakisikiliza huu wimbo. Sasa kuna story mbaya kuhusiana na watu hawa wawili. Msichana huyu jina lake kamili anaitwa Kulsum Buhari ambaye anaishi huko Janbulo katika jimbo la Kano. Huyu dada ambaye umri wake ni miaka 23 ameuawa kwa kuchinjwa na huyu Mchina. Tukio hili la kutisha limetokea usiku wa Ijumaa hii, Ijumaa ya tarehe 16 mwezi huu wa 9. Sasa stori zinachanganya. Sofa kuna maelezo yanayokinzana, lakini story mojawapo ni kwamba huyu Mchina na Ummita walikuwa na uhusiano. Sasa inaonekana kwamba Ummita akapata mtu mwingine na akaanzisha naye mahusiano mpaka akaolewa. Sasa sijui kimetokea kipindi gani hapo, kwa sababu ukiangalia huu wimbo wa Jay Melody hauna muda mrefu sana tangu utoke. Audio yake iliachiwa ya Julai 20 mwaka huu 2022. Kwa hiyo ni miezi miwili tu tangu wimbo huu utoke. Hiyo story ya kwamba walikuwa na uhusiano alafu akaolewa katika kipindi hiki, je, kimefanyika ndani ya kipindi hiki cha miezi miwili ama imekuwaje? Kwa hiyo hiyo story ya kwamba aliolewa na ndio maana Mchina akawa amepata hasira akafanya unyama huo inakuwa ina walakini kidogo. Mwingine sasa ambaye ameeleza ni akaunti ya mtu mmoja ambaye anaitwa Usman Haruna ambaye unaona Twitter yuko verified kabisa. Sasa yeye ameeleza alivyosikia story ilivyokuwa. Anasema story ya kuhuzunisha ya mwanaume wa Kichina ambaye amemuua mwanafunzi wa Udu Sokoto, itakuwa ni chuo or something, aitwaye Ummita katika nyumba ya wazazi wake katika jimbo la Kano. Inadaiwa kwamba alimchoma kisu na kumchinja. Ripoti zingine inasema kwamba alimpa mimba, halafu amefanya hivyo kwa sababu anaogopa kutambulika, kuwa exposed. Huyu ndo ameeleza hivyo. Anaendelea kusema kwamba kwa mujibu wa taarifa katika ukurasa wa Twitter wa Arewa, kulikuwa kuna kutoelewana kati yao. Alimpigia na hakupokea simu. Yani Mchina akampigia Ummita simu hakupokea. Kwa hiyo akaenda moja kwa moja katika nyumba yao, akagonga mlango kwa kurudia rudia. Mama yake akakasirika na akaamua ku confront, yani kama kuuliza vipi, kuna nini? Akamsukuma, yani Mchina akamsukuma mama mwenye nyumba, akafungua mlango akaingia ndani. Kaenda moja kwa moja ambako ndio chumba cha Ummita na ndo akafanya mauaji hayo. Sasa ukiangalia kwenye Twitter sasa hivi utagundua kwamba hashtag ambayo inasema Justice for Ummita ina trend mtandaoni. It's a trending topic huko nchini Nigeria kwa sasa. Na hata hii video ya Ummita pamoja na Mchina ukisikiliza wimbo wa Jay Melody na yenyewe vile vile ina trend. Kama wewe ni mtumiaji wa Twitter sasa hivi, naenda katika Twitter alafu andika Justice for Ummita. Kwanza utakutana na picha za huyu Mchina mwenyewe akiwa katika chumba cha Ummita baada ya kuwa amefanya mauaji hayo. Yupo kasimama kabisa, kavaa t-shirt nyekundu imeandikwa Just Do It. Alafu utaona pale chini damu zimetapakaa, na yeye jamani kama vile amepigwa na butwa, yuko pale wamempiga picha, amepigwa na bumbuazi. So hizi ni picha zimesambaa sana. Hapa sitaziweka kwa sababu ni picha fulani hivi ambazo zina disturb. Kwa hiyo kama unataka kuziona vizuri, nenda Twitter, search Justice for Ummita, utakutana na hizo picha zake. Kuna hii hapa video vile vile ambayo imewekwa huko Twitter ambayo inamuonesha Ummita akiwa na rafiki zake. Sasa hapo wanaongea kilugha huko cha huko Kano, sielewi wanaongea nini, lakini katika hii tweet ameandika kwamba katika video hii Ummita ambaye hivi karibuni ameuawa na mwanaume wa Kichina anamwambia rafiki yake kwamba anaweza kufa hivi karibuni kabla hata ya rafiki yake. Sasa hawa ndio wanakuja kusema kwamba a friend told me he went for her wedding 6 months ago, now killed by a Chinese lover. Oh, Who do I call him in Kano? Kwa hiyo anaeleza kwamba rafiki wa Umita alimueleza huyu, aliandika kwenye Twitter kwamba alienda kwenye harusi yake miezi 6 iliyopita. Sasa ndio maana hii story ya kuolewa na hata picha unaona yuko na huyu kijana kama ndo ndoa hii, lakini hii story inachanganya kidogo, kwa nini miezi 6? Na ukiangalia hii video alirekodi, yani wakisikiliza wimbo wa Jay Melody ambao umetoka miezi 2 iliyopita, alafu hawa wanasema kwamba aliolewa miezi 6 iliyopita. Kwa hiyo timing ya hii video inakuwa inakinzana kidogo na hii story, na ndio maana hii story ya kuolewa na timing yake kidogo inakuwa inaleta walakini, sababu kubwa ikiwa ni wimbo wa Jay Melody, sababu ni wimbo wenye miezi 2 tu tangu utoke sasa hivi. Kwa sasa kilichopo ni kwamba hakuna taarifa iliyotolewa ya kipi kinaendelea kwa huyu Mchina. Actually lazima atakuwa amekamatwa kwa sababu waliopiga picha hapa wamemkamata alikuwa ni katika eneo la tukio. Kwa hiyo sidhani kama aliweza kutoroka hapa, kwa sababu hii ni taarifa mpya sana, hakuna ni ufafanuzi mkubwa kwa vyombo vya habari vya Nigeria. Watu wa Nigeria wanatweet Justice for Umita wakitaka kwamba polisi ichukue hatua dhidi ya huyu Mchina ambaye ametekeleza mauaji haya. Kuna hii hapa ni screenshot vile vile ya mtu ambaye anajitambulisha kwamba ni cousin yake, ni binamu yake Umita, ambapo amecomment somewhere ambapo anasema Umita was my cousin, she even got married last year December. Alikuwa binamu yake na aliolewa mwaka uliopita mwezi wa 12. Just that 3 months, akaweka lugha hapa sijaelewa. The Chinese guy knew she got married and even supported her. Kwa hiyo Mchina alijua kwamba Umita alikuwa ameolewa na hata alimuunga mkono. We all knew he liked her so much that he even converted to Islam because of her. Kwa hiyo Mchina alibadilisha dini kumfata Umita ambaye ni Muislamu kwa sababu alikuwa anampenda sana. Angalia hiyo video na alichosema binamu yake. Basi huenda kutokana na timeline ya wimbo wa Nakupenda wa Jay Melody ndani ya miezi hii miwili, basi labda kwenye hiyo video tunaona like it's all love there, kama vile mapenzi kama yote wako pamoja na nini. Kama angekuwa ni mke wa mtu sana, kama angejiachia hivi na huyo Mchina, hata kama walikuwa na mahusiano alafu yakavunjika, akawa anamsupport kama ambavyo kazini yake amesema. Baby Sky, naomba uje unipe theory yako wewe. What do you think about it?
At first wakati unaiangalia hiyo video nikakuuliza, hebu nione hiyo video, pengine labda wamechukua tu video. Si unajua ile mtu anaweza akarekodi video muda mrefu, siku nyingi, then akaamua kutumia huo wimbo kuweka yani kwenye hiyo video, umeona? Lakini ukiangalia video unaona kabisa midomo inavyofuatiliza, yani wana lips, wana
Kwa hiyo ni real video, yani ni kweli kabisa huyu dada alikuwa anasikiliza huu wimbo.
Kwa hiyo mimi theory yangu ni kwamba it doesn't make any sense kwamba alikuwa ameolewa na kwamba walikuwa wameachana, alafu akaolewa na Mchina akamsapoti, akakubali ile ndoa na akampa blessing zote, and then from nowhere tu akaja akamuua. Yani hai make sense. Huyu Mchina alikuwa hajui kabisa kama huyu dada ana mtu mwingine. Kwa hiyo akaja akagundua, akajisikia kwamba labda amesalitiwa, kwamba kwa nini unadanganya? Mimi najua kwamba wewe ndo nani, kumbe una mwanaume mwingine huko, pengine labda ametumia pesa zake nyingi, pengine labda kuna vitu ambavyo walikuwa wakifanya pamoja, mipango na nini. Kwa hiyo Mchina akafeel betrayed, amekuwa betrayed. Kwa hiyo ndo hivyo.
Swali jingine, hii video imeona wanasikiliza wimbo kwa pamoja.
It's all love. Yani wako, unaona?
Sasa hiyo ya kuolewa inakuwaje?
Ndo hapo, ndo maana nasemaje hiyo ya kuolewa haipo. Pengine labda huyu Mchina kuna kitu alikigundua, kama huyo dada anasema alibless hiyo ndoa na kwamba alikuwa ex wake na akakubali kwamba okay, umepata mwanaume mwingine, mimi sawa na nini na nini, akakubali na akambless. Kwa nini sasa amekuja amefanya matukio kama hiyo?
Okay, hayo ni maswali tunayojiuliza sisi wenyewe hapa. Wewe pia bila shaka utakuwa na maswali yako kutokana na hizi story ambazo umezisikia. Kazini yake kasema kuhusiana na ndoa hiyo, lakini umewaona Mchina na Umita wakiwa kwenye gari miezi miwili ya time ya wimbo wa Jay Melody wakisikiliza wimbo pamoja kama mapenzi yapo pale. Sasa Hiyo ndoa ilikuwa vipi? Polisi sijaona sehemu yoyote ambao wametoa statement yao kunyoosha maelezo. Lakini ni story kubwa sana. Nimemtafuta Jay Melody, amesikitika by the way kuhusiana na hili, na wakati naongea naye alikuwa hata hajui kitu kama hicho kimetokea. Kwa hiyo ni kawa nimemtumia hizi link zote na ameshangazwa sana. Baadaye kwa sababu alikuwa staging ama alikuwa anajiandaa kuperform kwenye Fiesta, amesema tutazungumza baadaye ili aweze kuongea pia kuhusiana na alivyojisikia, sababu huyu Umita anaonekana alikuwa shabiki wa wimbo wake Nakupenda. Ukiangalia katika hiyo video alikuwa na lip sync kabisa, yani ule maneno japokuwa Kiswahili hakijui, lakini alikuwa ameyashika kwa maana ni wimbo anaopenda sana. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.